Wakenya, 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 wananchi wa Kenya. Unajua sasa hivi Mungu amewapa jukumu wananchi wa Kenya kuikomboa Kenya yao dhidi ya uongozi mbovu, dhidi ya ukoloni mamboleo, new colonialism, kuivunja system ya kikoloni mamboleo. Wakenya wamepewa jukumu na Mungu kuvunja ukoloni mamboleo kwenye nchi yao, lakini pia kuwa msaada katika nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Wakenya hao. Najua wewe unaweza usinielewe ninachomaanisha nini. Namaanisha hivi, hawa Wakenya tunaowaona leo, hawa Wakenya tunaowaona leo ndio wakombozi wa ukoloni mamboleo katika nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hawa Wakenya hawa unaowaona, msizanie huu ujasiri walionao Wakenya, hizi jeuri walizonazo Wakenya, juhudi walizonazo Wakenya, mkazania kwamba hivi vitu vimekuja kuja tu. Hapana, ni Mungu kavishusha kwa watu wa Kenya ili hao watu wa Kenya wawe wakombozi wa taifa lao la Kenya, lakini pia hawa wananchi wa Kenya wawe ni chachu, wawe ni chanzo cha kuwakomboa wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hawa wa Kenya hawa. Na hawa wa Kenya mimi nasema hawa wangeungana na Ibrahim Traore, hawa wa Kenya, nadhani Afrika nzima ingekuwa kitu kimoja. Afrika nzima isingekuwa na viongozi wa hovyo, wa hovyo. Lakini kwa sababu Mungu ameshusha hili jukumu kwa Wakenya, Wakenya hawa ndio watakaoikomboa Kenya yao, na muda si mrefu hii Kenya inaenda kuwa huru, inaenda kutawaliwa na viongozi wanaojielewa. Mimi nakwambia, msizanieni mchezo mchezo. Yaani hawa Wakenya unaowaona leo, hawa vijana wa Kenya hawa wana mission maalum, mission maalum. Na ndio maana Mungu anazidi kuwajaza ujasiri, anazidi kuwajaza nguvu, anawapa hekima na maarifa ya kutosha. Msizanie hivi vitu wanavyovifanya fanya hawa Wakenya wa sasa hivi hawa ni vitu vya hovyo hovyo. Wewe kama una akili ya kikoloni ndio utaona hawa Wakenya wanakosea. Kama una akili ya kikoloni. Kwa sababu kuna mtu leo linasema liko huru lakini bado linatawaliwa na wakoloni kwenye kichwa chake. Sasa hawa Wakenya hawa unaowaona leo hawataki kutawaliwa kikoloni. Wanataka wawe huru katika nchi yao, wanufaike na rasilimali za nchi yao. Sasa hawa Wakenya ndio watakuwa chachu ya vijana katika mataifa mengine ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hawa Wakenya unaowaona hawa. Na ili vuguvugu linaloendelea Kenya, haya mambo yanayofanyika Kenya, msitegemee yatafanyika Kenya tu, kwa sababu Kenya ni chachu, itawaambukiza vijana wengi sana wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa muda si mrefu vijana wa Afrika watasimama kwa ajili ya kupambania Afrika yao. Wataanza kupambania mataifa yao. Kwa hawa viongozi wa hovyo hovyo hawa, msiwapuuze vijana. Mkazania mmekaa kwenye madaraka kwamba mmemaliza. Mkazania kwamba majeshi mlio nayo na kila kitu vinatosha. Havitoshi. Kikubwa wasikilizeni vijana wanasema nini, wasikilizeni wananchi wenu wanasema nini. Kenya, big up. Wewe kama ni Mkenya, popote ulipo duniani, popote ulipo, wewe ni Mkenya, popote ulipo duniani, huko huko ulipo, piga kifua, sema Mungu amenipa nguvu na uwezo wa kulikomboa taifa langu la Kenya na mataifa ya Afrika. Mungu amekupa wewe Mkenya uwe chachu. Msirudi nyuma. Kuna vijana wengi wanawatazama wa Kenya. Kuna watu wengi wanawatazama wa Kenya, wanataka kujifunza kutoka kwenu. Tanzania ambayo ni nchi yangu, Tanzania ilisaidia sana kwenye ukombozi wa mkoloni, yule mkoloni wa zamani. Ilisaidia sana nchi nyingi kupata uhuru dhidi ya mkoloni. Tanzania hii hii unaoijua wewe, ambayo ni nchi yangu mimi, tuliwasaidia nchi nyingi za Afrika kupata ukombozi. Lakini sasa hivi ni jukumu la Wakenya, jukumu la Wakenya sasa hivi kuikomboa Afrika dhidi ya ukoloni mamboleo, new colonialism, dhidi ya viongozi wa hovyo hovyo. Hili ni jukumu la Wakenya sasa. Kenya, songa mbele, popote Mkenya ulipo, jipige kifua mbele, sema mimi ni mkombozi wa Kenya na mimi ndio mkombozi.